Nami sitakuwa mrefu, tusimame tukamilishe ibada ya neno la Mungu. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu, tunakuja mbele zako tukikushukuru Mungu wangu. Asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako Jehova. Hata tumeweza kufika katika madhabahu yako siku ya leo Jehova. Tunaomba neema yako ikazidi kuwa pamoja nasi Masia, na kibali chako kazidi kutuongoza Jehova katika ibada ya siku ya leo Mungu wangu, ukaweze kunena nasi jinsi upendavyo Jehova, ukaweze kutufungua kama jinsi upendavyo Mungu wangu. Tutakapoona mwanzo na mwisho wa ibada hii ikiwa salama Masia, sifa na utukufu zote ni kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni,
Hakuna,
hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni,
Mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni,
hakuna,
mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Mwingine tena ila Mfalme wa wafalme, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni,
Hakuna
mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Kila
Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu, tunakushukuru kwa kipindi kilichopita Masia. Tazama tunapoendelea na vipindi vingine Jehova, kipindi cha neno.
Lako Masia, hata ibada zote zitakazofuata katika madhabahu yako Jehova, tunazidi kuomba uwepo wako Mungu wangu, tunazidi kuomba kibali chako Jehova katika kila neno utakalonenewa mahali hapa Mungu wangu. Baba, ukaweze kuweka maneno yako Jehova, kibali chako kikawe juu yetu Masia, ukanene nasi jinsi upendavyo Mungu wangu. Wacha Baba ukazidi kuwa pamoja nasi, maana tunakuabudu wewe Mungu wangu. Tutakapoona mwisho mwema Jehova, sifa zote na utukufu ni kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tupige shangwe na vigelegele tukaweze kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami ni mmoja wapo wa kumshukuru Mungu, amelinda siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tokea tuanze mafundisho, haleluya, mpaka tumefika mahali hapa, nami sitakuwa mrefu sana. Msomaji, tutaenda katika kitabu Methali 12 kuanzia 1. Tuombe tupate kunena. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tazama Baba, niko katika madhabahu yako Mfalme. Nahitaji ukaniongoze, ukanitakase jinsi upendavyo Mfalme. Baba, sihitaji kunena maneno yangu, bali nahitaji kunena maneno yanayotoka katika kinywa chako Mfalme. Kwa kuwa wewe ni Mungu usioshindwa Bwana. Nenda ukaniongoze Baba, kanitakase Mfalme wa amani. Naamini kupitia katika Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen. Nitasoma moja inasema, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Teenagers mupo? Si mnakumbuka mafundisho eh? Tulifundishwa mambo mengi, si ndio? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili tulikuwa na anniversary lakini naona hamuchangamki. Bwana Yesu asifiwe. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Neno leo la letu linasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya wiki tulikuwa hapa tukijifunza mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulifunzwa na madam, Bwana Yesu asifiwe, na tukafunzwa na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka baba yetu Reverend John, Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mmoja pia alikuja akatufunza. Bwana Yesu asifiwe. Tukifunzwa kwamba sisi kama teenager tunafaa kuheshimu wazazi na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa nyumbani, tukiwa wapi, tunafaa kuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia nafaa kuheshimu. Yaani nyote mlioko kanisani mnafaa kuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni mdogo, iwe ni mkubwa, tunafaa kuheshimiana. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kugombana tu. Bwana Yesu asifiwe. Tulifunzwa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa nyumbani pia katikati ya wiki, Bwana Yesu, pastor alisema kwamba, ambaye ni Reverend John alisema sisi teenagers pia mafundisho inatufaa. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya wiki kuanzia Jumanne hadi hizo siku mpaka Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mazuri kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana anaweza akatufunza mambo mengi. Asifiwe Mwokozi. Ukiwa nyumbani pia huko usikae tu, ukimaliza kazi njoo. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa hapa na mafundisho mazuri sana. Haleluya. Tulifunzwa mafundisho mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba sisi teenagers sasa hii maisha hii imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na shule ndio hizo pia zimekaribia. Haleluya. Na tutaenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Pia nakumbuka madam alitufunza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tuko wapi, Bwana Yesu asifiwe, tufanye kazi. Pia wazazi wetu wanapotoka kuelekea wapi, ni kazini, wanatafuta ili ni kwa ajili ya sisi tule. Bwana Yesu asifiwe. Sisi teenagers tunatafuta na wazazi wetu tuvae, tule. Bwana Yesu asifiwe. Angalia siku ya leo tumeng'ara ni kwa sababu tumefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nguo ni mzazi aligharamika kununua ukashonewa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alisema, nakumbuka pia baba yetu Reverend John alikuja akatuambia tukiwa nyumbani hata tukiwa hapa Tusikubali kutongozwa ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake sasa hivi maisha ni haya, ukitongozwa, akikuweka mimba anaingia mitini. Bwana Yesu asifiwe. Teenagers mupo? Mupo? Nawakumbusha chenye ambacho tuliambiwa na Madam na Reverend John na pia mama yetu Jane. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi msahau na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Alitufunza mambo mengi. Tunampenda huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tunapenda madamu wetu. Yeye pia ndo anakaa na sisi katikati ya wiki kuanzia zozote. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye pia ndo kufunza mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tutosheke na kile ambacho tunapewa na wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Sio unaona mwenzako ameng'ara unasema na mimi nataka kung'ara kama yule. Hujui hizo pesa amezitoa wapi teenagers. Bwana Yesu asifiwe. Eti ameng'ara unataka kung'ara kama yeye. Unajua mahali hizo pesa ametoa? Unajua? Haujui. Na unasema nataka kung'ara kama vile. Namfuata mama yako namwambia mama, mimi nimeona mwenzangu ameng'ara, nataka kung'ara. Na anakuambia usijali mwanangu, ipo siku na wewe utang'ara kama vile. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe subiri wakati omba kwa Mungu, omba alichoniahidi na mimi pia nataka ning'are. Bwana Yesu asifiwe. Tazama siku ya leo sasa mumeng'ara. Haleluya. Tena umeng'ara smart sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wamesongwa. Najua mimi ni kipara ndio, ila nilitamani kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilinyoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo pia napendeza. Haleluya. Tazama vile sasa tumeng'arishwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni teenagers ambao tunatii wazazi. Haleluya. Na tunapenda sana kusikilizana. Haleluya. Yaani sisi tena tunapendana. Haleluya. Na tunapenda pia Madam na Reverend John wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutufunza. Haleluya. Na mama yetu Jane pia tunampenda hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo pia sitawahi msahau. Haleluya. Siwezi msahau mama yetu Jane. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alitufafanua mambo mengi sana ya chini chini. Bwana Yesu asifiwe. Alitufunza mambo mengi sana. Haleluya. Alisema kwamba iwapo teenagers wetu mmoja baba kujua, alisema wewe utakuwa uko wapi? Uko wapi? Tuamfuate baba sasa amwambie, si ndio? Amwambie kwa teenager A B C D, si ndio? Na aliambiwa kwa kuna nini? Sio fimbo, chuma. Bwana Yesu asifiwe. Siko fimbo, chuma. Haleluya. Aliambiwa hizo zinakamatiwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Aliambiwa tusicheze na hao wavulana wa huku nje, maanake sio wazuri. Haleluya. Ni wengi sasa hivi wamezaa huko mtaani na ni watoto. Na kuna mtoto alizaa na miaka 10. Imagine ako na mimba. Bwana Yesu asifiwe. Na amezaa. Na sisi teenagers tusiwe na mchezo kama huo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watoto wa Mungu na tumeokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mtu akiitwa sasa mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Endelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe umeokoka, usiangalie nyuma. Haleluya. Haleluya. Kwa maana wewe ni mwana wa Mungu. Kuwa barua inayosomeka vyema. Bwana Yesu asifiwe. Nami ni kwa hayo machache na Mungu awabariki.
Natumai nyote mmepata neno katika mafundisho ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mrefu tena, tusimame kwa ajili ya matoleo. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu, tunakuja mbele zako tukikushukuru Mungu wangu kwa neno lililopita katika mahali hapa Jehova. Yesu, tunasema ni asante mbele zako Masia. Tazama imefika na wakati mwingine tena Jehova, tunapoleta dhabihu hizi mbele zako Jehova, tukiomba Mungu wangu ukaweze kuzikubali Jehova, ukaweze kupokea sadaka zetu Masia. Tazama hata wengine ni watoto Mungu wangu, na sisi tumekuwa na wazazi wetu Jehova, pale zilipotoka Mungu wangu, wacha Yesu ukaweze kuzizidisha Jehova, maana tunakuamini wewe Mungu wangu, ukaweze kusimama na wazazi wetu Jehova, ukaweze kusimama na familia yetu Mungu wangu, maana tunakuabudu wewe Masia. Uinuliwe na upewe sifa, maana unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, kumtolea Bwana kuna baraka nyingi.
Tolea Bwana,
Naimba sifa, wengine mmeketi, tunasifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tatizo liko wapi? Kwani